Kwa majina naitwa Wakili Steven Kitale. Leo tulikuwa tuna kesi mbili hapa mahakamani, kesi namba 10 na kesi namba 12. Kesi namba 12 ndio inahusisha washtakiwa 83, lakini vile vile kesi namba 10 inahusisha washtakiwa 9. Kwenye kesi namba 12 imeahirishwa leo kwa sababu tuna hoja zetu ambazo tunatakiwa tuonane na mheshimiwa ili tuzipeleke mbele yake in chamber. Ndio maana tumeomba ahirisho mpaka tarehe nyingine, na sisi kabla hiyo tarehe tutakuwa tumewasilisha hoja zetu hizo. Lakini kwenye kesi namba 10 ya leo maamuzi yametoka kwamba mheshimiwa ataendelea na hili shauri ambalo tulikuwa tumepeleka maombi kwamba mteja wetu alikuwa anaona si vyema kutokana na sababu alizokuwa amezitoa in chamber mheshimiwa kuendelea na shauri hili. Sasa utaratibu ukoje? Utaratibu ambao tumekuwa tunautumia tokea mwanzo ni unatokana, upo kwenye mwongozo wa kisheria kwenye kitabu ambacho kinaitwa A Bench for Judges in Tanzania. Hiki kitabu cha A Bench Book for Judges in Tanzania ni kitabu ambacho kimetoa mwongozo katika peji 31 ni jinsi gani utaratibu wa maombi unapoyapeleka mahakamani ukiwa unafikiri kwamba hauna imani na mheshimiwa ama unaona kwamba haki haitatendeka. Utaratibu uko hivi, unatakiwa uombe kukutana na mheshimiwa jaji ama hakimu husika in chamber, ueleze hoja yako ya kwa nini wewe unaona kwamba huna imani naye. Pale in chamber atakupa majibu ama atakwambia ngojea apime uzito na atakupa majibu. Akikupa yale majibu, kama atajitoa basi kesi itaendelea na kupangiwa utaratibu mwingine. Lakini kama atakataa kujitoa, basi sheria inakuruhusu sasa uende open court ili ukaeleze hizo hoja za kwa nini wewe unaona ni kwamba huna imani naye na unaona kwamba kama ikiendelea hii kesi basi haki haitaonekana imetendeka. Kutokana na hiyo sasa kesi imepangwa, hizo hoja zetu zitasikilizwa open court. Itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022 ndio tutawasilisha hoja zetu ni kwa nini sasa wateja wetu hawana imani na mheshimiwa na wanaona kwamba kama shauri hili litaendelea basi wanaona wanaweza wasitendewe haki.
Kutoka katika kituo hiki cha kutoa haki kilichopo Buswelu mkoani Mwanza, Lugongo Kaitira wa Mwananchi Digital.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.